Nabii Ibrahimu alayhi wasallam alipomlaza mwanaye kumchinja Allah mtukufu alimwambiaje?
Wewe umetimiza ahadi yako, usimchinje mwanao bali chinja kondoo badala ya mwanao.
Muislamu anatakiwa atoe nini kabla ya sala ya Idi?
Atoe sadaka atoe fitini,
Fitri inatolewa kiasi gani?
kiasi cha nafaka kinachotosha mlo mmoja au gharama yake.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko katika kambi hapa Mlima Sita na wanafunzi hapa, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahimu kutokea tawi la Kisesa.
Tunaanza kama ifuatavyo. Qur'an tukufu ilianza kuteremka siku gani?
Usiku wa Lailatul Qadr,
Siku gani Waislamu wanasherehekea Idi Adha?
tarehe 10 Zulhijja.
Waislamu wanachinja wanyama kufuata suna ya nani?
Nabii Ibrahimu na wanaye Nabii Ismail alayhi salatu wasalam.
Nani anapaswa kuiga kwa kila jambo?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume gani hakuwa na baba mzazi?
Nabii Isa alayhi salatu wasalam.
Nini maana ya neno Israeli?
Mpambanaji wa Allah.
Nani anaitwa Israeli?
Hazrat Yakubu alayhi salatu wasalam.
Nabii gani alihukumiwa na kupelekwa mahabusu kwa miaka kadhaa?
Hazrat Yusuf alayhi salatu wasalam.
Siku gani inaitwa Arafa?
Tarehe 9 Zulhijja.
Mtume gani aliambiwa na Allah kumchinja mwanaye kwa ajili ya Allah?
Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam.
Nabii Ibrahimu alayhi wasallam alipomlaza mwanaye kumchinja Allah mtukufu alimwambiaje?
Wewe umetimiza ahadi yako, usimchinje mwanao bali chinja kondoo badala ya mwanao.
Muislamu anatakiwa atoe nini kabla ya sala ya Idi?
Atoe sadaka atoe fitini,
Fitri inatolewa kiasi gani?
kiasi cha nafaka kinachotosha mlo mmoja au gharama yake.
Ni yupi mtume wa kwanza katika Islamu?
Nabii Adam alayhi salatu wasalam
Kufanya hija ni faradhi mara ngapi kwa kila mwenye wasaa?
mara moja tu.
Nani alikimbia mara ya kwanza kati ya mlima wa Swafa na Marwa kutafuta maji?
Bi Hajira mama yake Ismail alayhi salatu wasalam.
Siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja ni muhimu kwa ajili ya nini?
Ni muhimu, siku 10 za mwanzo ni muhimu kwa ajili ya kufanya ibada.
Watu wa Nabii Musa wanaitwa kwa jina gani?
Wana wa Israeli au Banu Israeli.
Katika Miraji mtume aliwasalisha sala mitume wote katika msikiti upi?
Masjid Yakas.
Jina la upanga wa Saidina Ali lilikuwa nini?
Zulfikar
Hazrat Yusufu alikuwa na daraja gani katika ufalme wa Misri?
alikuwa waziri wa hazina.
Taja jina la mama mzazi wa Nabii Isa.
Hazrat Maryam binti Imran
Jina la Nabii Isa limetajwa mara ngapi katika Qur'an tukufu?
mara 25
Ni wapi Hazrat Musa alipewa utume na Mwenyezi Mungu?
katika mlima Tur,
Hazrat Musa alizaliwa katika nchi gani?
Misri.
Nani alimlea Nabii Musa mpaka akakulia kwake?
Mke wa mfalme aitwaye Asia,
Kwa nini mke wa mfalme wa Misri alimlea Musa?
kwa sababu alimuona katika sanduku katika mto Nile na yeye alikuwa hana kizazi.
Nani aliajiriwa na mke wa mfalme kumnyonyesha Nabii Musa?
Mama yake Musa,
Kwa nini alitafutwa mama mzazi kumnyonyesha Nabii Musa?
kwa sababu yeye alikuwa hataki kunyonya nyonyo la mtu mwingine.
Nani aliambiwa na mke wa mfalme kuhusu mama yake Musa?
Dada yake Musa,
Taja majina ya manabii ambao walikuwa ndugu.
Nabii Musa, Nabii Haruni, Nabii Ismail na Nabii Isaka alayhi salatu wasalam.
Nabii Ibrahimu alipokuwa anajenga Kaabatullah, nani alikuwa anamsaidia katika ujenzi?
Mwanaye Ismail alayhi salatu wasalam
Nabii Ibrahimu alipofika kozi la juu, Ismaili alikuwa anatumia nini kumpa matofali?
alikuwa anatumia jiwe lilitwayo Hijra Aswad kumpa matofali,
Kwa nini mtume alilibusu jiwe la Hijra Aswadi?
kwa sababu ilitumika katika ujenzi wa Kaabatullahi.
Wanaohiji kwa nini wanalibusu jiwe la Hijra Aswadi?
Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analibusu.
Mtume gani alitumwa kwa wana wa Israeli baada ya Musa?
Hazrat Isa alayhi salatu wasalam
Nabii Isa alitumwa miaka mingapi baada ya Nabii Musa?
takribani 1400
Masahaba wangapi walibashiriwa pepo wakiwa hai?
10.
Pepo ipo katika miguu ya mama, maana yake ni
Maana yake ni kumtii mama na kumhudumia.
pepo ni nini?
Pepo ni zawadi baada ya kifo. Mtu atakayemridhisha Mwenyezi Mungu atapelekwa kwenye pepo
Pepo inatoka katika Kiarabu.
Jannati.
Tunapochinja mnyama au ndege tunatakiwa kusoma nini wakati wa kuchinja?
Bismillahi Allahu Akbar.
Nini maana ya bismillahi Allahu akbar?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu na Mungu ni mkuu kuliko wote.
Dajjali maana yake nini?
Mdanganyifu mkubwa.
Katika sehemu gani Muislamu anaweza kusali kuelekea kokote?
Kaabatullah.
Kibla cha kwanza yaani cha Waislamu kilikuwa nini?
Baitul Muqaddis.
Miaka mingapi Waislamu waliendelea kusali kuelekea Baitul Muqaddas?
Miaka 14 na miezi 7.
Sura ipi ya Quran tukufu iko kwenye juzu tatu?
Sura Al-Bakara.
Juzu ipi ya Quran tukufu iko kati ya sura Al-Baqara?
Juzu ya pili.
Nani hajazaliwa na hatakufa?
Mwenyezi Mungu.
Nani watakuwa viongozi wa vijana wote siku ya Kiyama?
Hazrat Imam Hassan na Hazrat Imam Hussein.
Nani atakuwa kiongozi kwa wanawake wote siku ya Kiyama?
Hazrat Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la mtume ambaye babu na baba yake na wanaye walikuwa mitume.
Hazrat Yakubu alayhi salatu wasalam.
Ni sura ipi ya mtume imesifika sana katika Qur'an tukufu?
Sala ya tahajjudi.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.